Leo kwani Mama Charlene na huwa ashelewi, ameshelewa wapi na anakuaga wa kwanza kufika ndio akunywe chai mingi na matasi mingi kuliko wengine? Ai, kwani hujasikia? Kusikia nini? Hujasikia saa hii Mama Charlene hana mdomo as you are speaking. Ati hana mdomo? Si ndio? Ati alichapwa na kile kibwana kyake kipolisi. Eh? Saa hii mdomo yake imefura hata kuliko mandazi za Otoyo. Haki usiseme. Na ndio nashangaa leo ako wapi? Na vile huwa hakosi kukuja shama hata siku moja yeye. Si ni ile wa amepewa. Ha, nakwambia saa hii nasikia hata bwanake alimwambia hataki kumwona na hao wamama wa chama, ati sisi ndio tunamuharibu. Ati tunamuharibu. Unajua hawa wanaume tunawajua. Huyo mwanaume anataka kumkontrolia maisha. Kwanza kenye inanikasirisha ni vile amemugoga mdomo. Aki. Lakini si hata wewe wa mama wa chama kuna siku walikuwa wanasema ulichapwa na bwana yako. Eh, lakini usiseme ni mimi nimekuambia. Unasema nini wewe? Hebu nikwambie Wamwangi. Eh? Hiyo ilikuwa ukweli. Haya, haya. Kumbe ilikuwa ukweli. Washa nikwambie. Mimi nilikuwa nimeenda shughuli zangu kununulia Keti, nguo za shule. Mimi nikachelewa huko kwa sababu ya jam. Mimi kubisha mlango sifunguliwi. Si mimi nikajifungulia. Kuingia tu hivi kwa nyumba, napata mtu amekaa hivi. Hivi ameketi ananigoja, ameniangalia. Nikamsalimia. He! Mimi kusalimia mtu haniongeleshi. Mtu tu amenyamaza kaa bubu. Si ndio? Ni kama bubu. Mimi nikasema washa nimuonyeshe tuguo twenye nimebaia Keti twa shule. Kwenda kusitoa hivi kwa mfuko, kwa bagi yenye nilikuwa nimebeba kwa mfuko. Nikasikia kofi moja. Pa! Wewe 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 wewe. Sasa ulifanya aje? Washa nikwambie, sikukaa hapo hata sekunde moja. Nilienda bedroom, nikapaga nguo zangu, nikaelekea Nyeri kwetu. Oh, ndio maana last year kuna wiki 2 haukukujanga chama. Oh, makes sense now. Juu yote ndio mama alikuwa anaongea wakisema ati ndio ulichapwa. Ni huo wakati nilikuwa nimetoroka nimeenda kwetu Nyeri. Huko kukaa huko. Mimi siwezi disrespectiwa na hivyo na mwanaume. Kumbe wewe mwenyewe ndio uliamua kwenda. Unajua mama wa chama walikuwa wanasema ati ni kufukuzwa ulifukuzwa. Hapana, washa nikwambie. Nakwambia after 2 weeks. Exactly 2 weeks. Alikuwa kwetu, aliona maisha imemkalia gumu. Alikuwa kwetu na wasee wa kwao, amekuja kunikunjia. Huko Nyeri alikuwa amefika asubuhi by 6:30. Nataka kuniambia bwana yako na wazee walikuja hadi kwenu? Eh, na washa nikwambia tangu hiyo siku. Eh? Baba Keti hajawahi kunigusa ama kuniinulia mkono. Eh? Na ndio maana nakwambia hii wa Charlene, Mama Charlene, hata yeye anafaa funze huyo mwanaume wake adabu hata kama ni polisi. Na sasa venye Mama Charlene muoga, unaona atawezana? Ndio hao mama wa chama. Hii na vile ni muoga huyu, ndio wamefika. Ndio hao wanafika sasa hivi. He ndio mnafika. Nakwambia ni saa ngapi Mama Mwangi? Nakwambia mungechelewa hivi tu na dakika ingine moja, nyinyi ni faini mungetoa. Karibuni.